Yale mema ili tuilisi mbingu. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Mungu ndiye nuru yetu, tena ndiye mwanga wetu. Watoto tuamini, yeye ni msaada wetu. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Duniani tumsifu, maana anaweza. Hakuna kama yeye wala atakuwepo. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana. Watoto, wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Tamati tumefikia, watoto tumemaliza. Tuzidi kumjua Mungu maana anaweza. Watoto ni wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana. Watoto ni wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Yohana 1 mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo alitokea neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Safi sana.
Mstari wa 7 sura ya 7 nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata.
Zaburi 26 mstari wa 12 nao nasema, mguu wangu umesimama palipo sawa, katika makusanyiko nitamhimidi Bwana. Zaburi 25 mstari wa 18 nao nasema, Zaburi 25 mstari wa 18 nao nasema, utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Zaburi 25 mstari wa 19 nao nasema, watazame maadui zangu maana ni wengi, wananichukia kwa machukio ya ukali. Mwanzo 1 mstari wa 27 nao nasema, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Yohana 1:1 nao nasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa ni kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6 nao nasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mwanzo 3 mstari wa 12 nao nasema, Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo nikala. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 nao nasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 nao nasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila zote na unafiki na usuda na masingizio yote. Waefeso 1 mstari 8 nao nasema, katika naye alituzidishia hiyo hekima yote na ujuzi. Waebrania 12 sura ya 12 mstari wa 13 nao nasema, mkaifanye miguu yenu kuwa njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshe, bali angalau kipone. Waefeso sura ya 2 mstari 22 nao nasema, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Waefeso 4 mstari wa 11 nao nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa na manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Matendo sura ya 2 mstari wa 4 nao nasema, basi wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Zaburi 26 mstari wa 1 nao nasema, Ee Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nitamtumaini Bwana bila wasiwasi. Zaburi 26 mstari wa 2 nao nasema, Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Zaburi 26 mstari wa 4 nao nasema,
Mstari hamna na makofi hamna. Kati tukiinua mzazi hapa tutajata mistari.
Nakuta vifungu vya Biblia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka 11, na unasema, naye aliwaona makutano, alipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akiwafundisha akisema, heri walio maskini ya roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye upatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuugua kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kuwaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 1 mpaka 12, nao unasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona ukitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguye, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa wana wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, kwa maana hii ndiyo Torati na manabii. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 mpaka 10, na unasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, kwa maana mtendakazi hastahili posho yake. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, na unasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 18, na unasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, wametumia hila, sumu ya firayi chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yapo njiani pao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Warumi sura ya 10 mstari wa 13, na unasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 18, na unasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo. Asanteni. Naenda kutaja misingi 16 ya imani yetu. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu. Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 hadi 16, na unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadabisha katika haki. Msingi wa pili, umoja tu wa kweli. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, na unasema, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Msingi wa tatu, Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana sura ya 1 mstari wa 1, na unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12, na unasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye alinipa matunda ya mti huu nami nikala. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akaamua kumtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima milele. Msingi wa sita, ubatizo wa maji mengi na ushirika. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, na unasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msingi wa saba, Ujazo wa Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 1 mstari wa 8 na unasema, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Msingi wa 8, kunena kwa lugha mpya. Matendo sura ya 2 mstari wa 4 na unasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa 9, utakaso. Waebrania sura ya 12 mstari wa 13 na unasema, mkaifanye miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshe, bali afadhali kiponywe. Msingi wa 10, kanisa ni mwili wa Kristo. Efeso sura ya 2 mstari wa 22 na unasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Msingi wa 11, makusudi matano ya kanisa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na unasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa injilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Msingi wa 12, Mungu ndiye mponyaji. Isaya sura ya 53 mstari wa 5 na unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Msingi wa 13, kufufuka na kunyakuliwa. Tito sura ya 2 mstari wa 13 na unasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Msingi wa 14, utawala wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7 na unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za duniani wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Msingi wa 15, hukumu kuu ya mwisho. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 na unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 1 unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimeshakwisha kupita, wala hapana habari tena. Nenda kutaja familia. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Naanza. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi akamzaa Sulemani, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yosamu, Yosamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Asanteni.